People are wondering, too much things. I'm cleaning the Ministry of Health. And what you are seeing, if you are told when you shift to a new house and you want to clean, and there's a lot of dirt, there is a lot of dust. So what you are seeing is the dust. Ile vumbi, unajua nyumba ukitaka kusafisha, unakuta chafu mingi sana. Utapata cockroach, utapata mambo mingi. Sasa ukisafisha, unakumbana na ile chafu yote, hiyo vumbi yote. So mimi na rais na wafanyikazi wa SHA na Ministry of Health, ile mnaona ni ile vumbi, lakini hatuwezi kuangusha ile ya kufagia inaitwa nini? Kifagio. Hiyo kifagio hatuangushi, tutapambana na hii vumbi, lakini mwishowe hiyo mahali itakuwa safi, kwa sababu hatuwezi kubahatisha afya ya Wakenya. Hatuwezi. Afya ni kitu muhimu sana. Na Waislamu, mimi nataka msome tu Suratul Fatiha. Kama wewe ni Muislamu na wewe uko katika health sector na wewe unakula pesa haramu, alafu unakutana na sisi kwa masjid, unaenda umra, unafunga Ramadhani. Mimi naambia kwanza na Waislamu na hata Wakristo, because Sura Fatiha inasema guide us to the straight path, the path of those who you have not. It's not the first verse in the Quran. Hata ukisoma Suratul An'am verse 6, verse 153, I mean. Sura ndio verse ndio aya 156, 153. Allah anasema this is my way. Mwenyezi Mungu ametuambia barabara ndio hii. Hajakwambia barabara uweke kombo kombo. Na hata wale wananipiga wananiambia mimi nijiuzulu, wengine wako na hospitali yao nimefunga. Unaona hii dunia hii? Ule ananiambia Duale jiuzulu, nimefunga hospitali yake ngapi? 3. Na mahali mimi nimefika sasa ni kama mzee Buchoki. Mimi nimekuwa mzee sasa. Nimekuwa hii serikali miaka ama bunge miaka 20. Unaona mtu ana claim pesa ya kwamba mama amepasuliwa tumbo akatolewa mtoto mara 10 kwa mwezi moja. Subhanallah. Tuko na hiyo hospitali, tuko na jina hiyo mama. Wale mkae hapa na Waislamu, mnajua ile chakula hata unapatia watoto wako ni lazima ikuwe chakula halali. Si mimi nimesema ni dini na Kristo pia ni is the same. Watu wamekuwa matajiri wakikula pesa ya wagonjwa. Ile mahospitali 1300 rais amesema tumefunga. Sasa mimi nimetoka government printer, tumegazeti 1300 na haturudi nyuma. Hata mkiniweka headline, kwanza mimi nataka niweke headline kila siku, kila siku, kila siku niweke headline, kila siku niweke news number 1. Mimi sitishiki kwa sababu wale wananijua hapa katika kutoka jamii yangu na Waislamu hii nchi wananijua mimi ni msema ukweli, mimi ninasimama na haki, Mimi siwezi kula pesa ambaye si yangu, na hii madrasa mimi na marafiki zangu tutajenga inshallah. Hiyo three rooms. Kama nimejenga madrasa yote ya Garissa na Wajir na Mandera na Mombasa, sasa hii ya KFS ambaye hata hawa walinipigia saluti karibu mwaka moja, nilikuwa mkubwa yao. Hata nikipita hapa jioni, mara nyingine namwambia driver yangu harakisha, saa ya maghrib imefika. Sasa siwezi kufanya, mimi naingia tu.